Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kabla tujaanza kwanza lazima tuonje. Of course tulishakula kabla ya kuwasha kamera. Lakini msosi mtamu. Biriani. Da, bwana. Si mchezo. Mambo vipi?
Safi.
Mko vizuri?
Niko vizuri.
Huyu unaomuona hapa ni mke wa Inspector Haroun Babu, Bishada. Bahati ndio jina lake. Lakini Inspector anakurusha sana Bishada unajua.
Eh.
Kwa nini hiyo?
Bahati Shada. Kwa hiyo anakatisha naita Bi Shada.
Ah, wewe unaitwa Bahati Shada. Wewe ndio asali wa moyo.
Ndio.
Ngoma ile inatoka ulikuwa wapi?
Ndio tulikuwa uchumba uchumba, karibia kuoana.
Eh? Ah, ndio ulikuwa zile girlfriend boyfriend zile.
Eh.
Eh bwana, tupo Mpo Africa Temeke, Davis Corner hapa. Inspector Haroun na mke wake wamefungua mgahawa huyo, wanapika biriani hapa. Naambiwa ni kila Jumapili, lakini pia Ijumaa kwa utaratibu fulani. Nimekuja hapa nimepewa ofa nini na inspector nikasema fresh, unaona makuku nini, msosi fulani mtamu, pilipili kwa mbali, mazagazaga, zile nyimbo wakati Inspector Haroun anaziimba, misosi ilianzia nyumbani kabla kuileta kwa watu.
Ndio.
Na ya mambo unapika mwenyewe ama una kundi la mpishi?
Hamna, napika mwenyewe na vijana wangu.
Kwa nini hasa mmeamua kuingia kwenye biashara hii hapa?
Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafanya kazi. Muda mwingi sana nipo kazini, kukaa na familia nini nini hamna. Baadaye nikasema ngoja nijiajiri tu mwenyewe.
Kujiajiri ndo kama ufanye upishi.
Ehe.
Wakati umeajiriwa huko napo ilikuwa ni upishi?
Hapana. Nilikopo nimeajiriwa GSM.
Ah, GSM.
Yeah.
Okay. Eh bwana, nyuma huko unaona ni mashabiki mbalimbali wa timu ya Simba na Yanga kwa sababu mtanango Simba na Yanga unaendelea, na hapa ukija hapa pana big screen, michezo ya ligi kuu Bongo na Uingereza vile vile na sehemu nyingine Hispania, yote inayoteswa duniani. Kwa hiyo leo ni game ya Simba na Yanga na tumeona kwenye shot moja pale Magufuli yupo naye akicheki game ya Simba na Yanga. Sisi tunapiga story kwanza kabla hatujarudi tena kwenye game. Naambiwa ni Jumapili peke yake, lakini Ijumaa pia ipo. Kwa nini isiwe kila siku?
Tumeweka Ijumaa kwa oda maalum. Ukihitaji unaletewa, na Jumapili pia kama unahitaji unaletewa, lakini kiwanja cha nyumbani ni Mpo Africa. Yeah.
Asali wa Moyo Biriani, si ndio jina?
Yeah, Asali wa Moyo biriani.
Hapa katika Mpo Africa, si ndio?
Yeah.
Wakati mnaanza kufikiria tupike biriani na jina la sehemu ama bidhaa yetu tuite Asali wa Moyo Biriani, amkushtuka kidogo kwa sababu ile neno biriani muda wa nyuma kidogo kulikuwa na utata, unajua tena yule Mariam Biriani lilileta utata wake. Nyinyi hamkushtuka kwanza kidogo kwamba hili labda litaharibu ama litatuweka kwenye situation fulani ya kibiashara?
Amna, mi naona ni tabia tu ya mtu. Watu wengi sana wanauza biriani. Yeah, sio mpaka wanaume wanauza, kuna cheni biriani, sio kuna nini biriani. Kwa hiyo ni tabia tu ya mtu.
Ni kwa muda gani sasa mmeshaanza kufanya biashara yenu?
Yeah, tuna miezi kama inaenda miwili.
Mwezi?
Miezi inaenda miwili.
Miezi miwili. Hali ya biashara ikoje? Mwitikio ukoje watu?
Nashukuru watu wamepokea.
Okay.
Yeah.
Sahani kama hii shilingi ngapi? Najua ilikuwa imejaa, mimi nimeipunguza punguza. Kama hii ni shilingi ngapi?
Tuna hapa tu 5,000.
5,000.
Yeah.
Na hiyo ni kila aina mboga, maana naona kuna nyama, kuna kuku, kuna
5,000 biriani nyama 5,000, biriani kuku 5,000.
na mpango wa vinywaji inakuwaje? Ama vinywaji ndo inakuwa kwenye hii?
Amna, natengeneza juice pia zipo.
Yes.
Juice.
Ni mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake, na leo ni siku ya wanawake, au vipi bwana? Unajipambanua kwamba wewe ni moja kati ya wanawake wajasiriamali ambao watakuja kuwa wakubwa.
Yeah, na ndoto hizo. Yeah.
Fursa kama hizo zinatoa ajira nazo kwa wengine. Pengine kuna wasichana ama wavulana ambao umewaajiri nao hapo, mnasaidiana.
Wapo tunasaidiana. Nimewaajiri.
Babu analitangaza sana kwenye mitandao yake ya kijamii. Yeye pia anahusika kwenye upishi kidogo.
Yeah, nahusika.
Anapika.
Tunasaidiana.
Kwa hiyo zile wajua bado tunarifaa zile ngoma ngoma zake zile pocho pocho nini nini, anakwambia kibidi hapo weka pilipili fulani nini.
Yaani yuko vizuri naye kwenye kupika yuko vizuri. Yeah.
Lakini chakula chako kina ubora kiasi gani? Hali ya usalama wa mtu wa kiafya kula. Pengine mimi nikila hapa baadaye sitapata madhara yoyote.
Hamna, yani kila kitu yani tupo yani sijui nisemeje.
Huwezi ukapata madhara. Yeah.
Tudokeze siri kidogo ya mume wako Inspector Haroun. Maanake watu nao wana miss kwenye game. Hivi ameacha mziki, ameamua kujiingiza kwenye ujasiriamali au kwenye mziki nayo yupo?
Kwenye mziki naye yupo. Hii ni biashara yangu anisupport, lakini yeye bado anaendelea na mziki.
Na ukiacha mbali mziki anafanya biashara gani? Maana tunaona kwenye mziki si sana, hayupo ile mara kwa mara.
Biashara zake tu anaendelea ndogo ndogo. Yeah.
Family lakini inaendeleaje? Maana ni miaka mingi tunamsikia Bishada, Asali wa Moyo nini. Baada ya muda gani alikuoa baada ya kutoka ule wimbo mlioana, mlifunga ndoa ilikuwa ni lini?
Tulifunga ndoa 2004.
2004.
Yeah.
Bana, ni miaka mingi sana hiyo.
Sana, karibia 15 inaenda. Maana mwanangu wa kwanza miaka 15.
14 ama? Ah, huyu ni mtoto wako wa kwanza. Una watoto ngapi?
Yeah. Na watoto watatu.
Wote na Inspector Haroun.
Yeah.
Hapo mwanzo haukuwa na mtoto na yeye hakuwa na mtoto ama yule mtoto?
Yeye alikuwa na mtoto.
Of course sister alikuwa.
Alikuwa na mtoto anaitwa Anili. Kamaliza form 4 mwaka huu. Alafu tena tulivyooana mimi na watoto watatu. Na kuna Nasri ana miaka 15, kuna Shadia ana miaka 10 na kuna huyo wa mwisho ana miezi 6.
Na miezi 6 ambaye anaitwa Ilham, sio anaitwa nani?
Yeah. Anaitwa Ilham.
Ilham.
Yeah.
Hongera sana, hongera sana kwa familia yenu kukaa hiyo miaka mingi na jinsi mnavyoishi kwa sasa hivi. Of course sasa hivi babu aliweka tu legacy, bado anaishi na jina lake, lakini kwenye kazi hasikiki sana. Wewe inakuuma hiyo, pengine labda mwanzo wakati tunaishi naye alikuwa ni star na anasikika. Najua sasa hivi ni star lakini hasikiki sana kwenye vyombo vya habari. Wewe unaichukuliaje hiyo?
Mimi naichukulia kama ni changamoto tu. Yeah. Lakini atarudi muda si mrefu.
Unaamini kwamba atarudi tena?
Yeah, anarudi.
Na wewe ndo yule mtoto wa geti kali ama wewe ndo tu Asali ya Moyo mtoto wa geti kali alikuwepo bali oh kama overtake?
Hamna, sijamovertake. Hamna, sijamovertake.
Unawaambiaje wanawake ambao wapo na kwenye mahusiano na mastaa lakini hawataki kujituma just kwa sababu mume zao ama boyfriend zao ni mastaa, wanaamini show zao nini, watakuja watakaa watakula?
Mimi naomba tuamke, wajitume, wafanye labda biashara au kazi. Yeah, maisha ni kusaidiana.
Bi Shadia Asali wa Moyo, jipe mashavu, taja ratiba ya msosi ikiwezekana na mawasiliano na location iliyopo.
Aya. Sawa, Ijumaa napika kwa oda maalum. Unaweza ukanipigia simu 0655 52 61 62. Na Jumapili pia ukihitaji tunakuletea, na tunakuja hapa kiwanja cha nyumbani Mpo Afrika kila Jumapili. Yeah.
Mastaa gani na mastaa gani ambao umeshaona hapo?
Leo ibidi aje nani Zigamba, God Zigamba sijui Zigamba. Amepata uzuri kidogo. Alikuja Kiwewe, Matumaini, PNC, yeah, Sumaji.
Washikaji wa Temeke nao inabidi waje. Juma Nature vipi? Alishakuja kwa mshikaji wake.
Ajaja, lakini anasema atakuja. Yaani ratiba ya Jumapili naye zinambana bana, lakini akasema kuna siku atakuja. Yeah.
Okay. Shukran sana Asali wa Moyo Bi Shadia.
Asante.
Bana, wewe ni subscribe hapa uendelee kupata ma exclusive na maujanja mengine haya. Leo tumepata nafasi kufanya interview na kukaribishwa msosi. Si tuna aso tu hatujawahi kupata msosi. Na Chris naye bila shaka ana msosi wake naye akimaliza hapa. Shukran sana mzee. Pamoja. Asante sana Bi Shadia.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.